Na sisi ni viumbe vyako. Kwa neema ya ajabu umetupa mtu huyu katika taifa letu la Tanzania. Umempa Mungu wa mbinguni hekima na maarifa. Mungu wa mbinguni akisimamia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama naibu spika, lakini ni mbunge wetu wa Babati Vijijini. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi hii ya pekee. Mpe neema, mpe macho ya kiroho, mpe maono makubwa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mpe hekima rais wetu, Mungu wa mbinguni, wa Jamhuri ya Tanzania, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, anapokuwa naye akimshauri, Mungu wa mbinguni ampe hekima. Maana Mungu wa mbinguni tunajua hata nywele alizo nazo kichwani ni madini. Haya madini yatumike kwa ajili ya taifa letu, ili Bwana Mungu wa mbinguni kile kilicho ndani yake ulimpa akili na hekima ya kuongoza nchi hii, Mungu wa mbinguni umpe neema na baraka zako. Wabariki wote wanaomsaidia wakiwepo madiwani, viongozi wa chama na serikali. Bariki Chama cha Mapinduzi ambacho Mungu wa mbinguni kwa namna nyingine kimefanya uteuzi wake katika kila eneo. Bwana, tunaachilia baraka zako na uponyaji wake Mungu wa mbinguni katika maeneo mbalimbali anapopita. Mtu huyo anashughulika na shughuli nyingi, hata wiki si nyingi alikuwa huko hapa Mungu wa South Africa, lakini ana cheo kingine ambacho huenda atatuambia baadaye. Mungu wa mbinguni ukamlinde na kumfunika kwa utukufu wako anapoongoza Baba Mungu wa mbinguni bara la Afrika kule SADC. Roho Mtakatifu mtunze kwa mkono wako. Mungu wa mbinguni, achilia baraka zako kwa wanachama wote ambao kwa nia moja katika kata ya Kashi na kata ya Gallappo walimtunuku Mungu wa mbinguni heshima ya kumchagua eneo hili kwa kupata kura nyingi. Na Mungu wa mbinguni mbele yetu, Mungu wa mbinguni 2030 itakapofika, Bwana Mungu wa mbinguni mpe kibali tena. Tunaachilia baraka za Bwana. Bwana akupe kibali, Bwana akubariki, akulinde, Bwana akuangazie nuru za
Mlinde mbele, nyuma, kulia na kushoto, Rabbil alamin. Lakini vile vile tunakuomba Mwenyezi Mungu uzidi kumpa imani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ili azidi kumwamini mheshimiwa wetu huyu. Ya Rabbi, pia baada ya kutufungulia mlango, tunakuomba tunyoshe mikono, tunamleta mheshimiwa wetu, tunaomba utupokee. Ya Rabbi, tunachokiomba kwako wewe, uwe miguu yake, ukawa mikono yake, uwe masikio yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umjalie, uwe ndio fikira zake, umshauri mbele, nyuma, kulia na kushoto. Ya Rabbi, uwe ndio askari wake, umlinde kwa kila jambo la kheri, umjalie kila la kheri, na kila jambo la shari Mwenyezi Mungu aweze kumwepushia Rabbil alamin. Ya Rabbi, pia kwa khera na vile vile na hamu alionayo katika jimbo lake na hatimaye kwa Tanzania nzima, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Kheri zote kama ziko mbinguni umshushie, na kama ziko mbali uzikurubishe, lakini kama ziko ndani hazina baraka, Mwenyezi Mungu zijalie ziwe na baraka. Ya Rabbi, tunaridhika sisi watu wa jimbo hili la Babati Vijijini, lakini hatimaye kata zetu hizi leo tumemweka mbele yetu hapa ni kuonyesha upendo mkubwa tulio naye mbunge wetu huyu ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, pia tunaomba viongozi wetu wote wa chama walioko hapa, madiwani, wenye viti na vile vile na viongozi wa chama hiki ambacho kilichomweka huyu ndugu yetu hapa, tunawatakia kila la kheri inshallah. Na vyombo vyetu vya serikali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Mwenyezi Mungu pia tunavitakia kila la kheri, viweze kuweza kusimamia amani iliyoko. Na viongozi wetu wa dini, kwa maombi wanayoomba Mwenyezi Mungu tunakuomba uyakubali. Mwisho tunakuomba ya Rabbil Alamina, tumekuomba kama ulivyotuamrisha, ni imani yetu utatujibu kama ulivyotuahidi, na vile vile tunategemea ya Rabbi utakuwa umetujibu maombi yetu, hutatuangusha katika maombi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuachia ndugu yetu huyu, kaka yetu huyu, uweze kumuongoza kila jambo. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Anasema kwa sasa inaonekana kuna miaka mingi ambayo bado ya uongozi, hata hii ya sasa bado mpaka 30. Anasema kitu chochote kibaya kisiingie kwa mtu huyu. Anasema kwa hapo kuna kitu kibaya labda ipo, anasema hiyo kitu ipotee kabisa. Anasema hivi, nyie wote mlioko hapa, anasema maombi hayo ya vijana pamoja na wazee pamoja na wachungaji, Mungu anasikia. Anasema kwa sasa anaweza akaondoka na anapanda gari sasa. Anasema anapoondoka basi Na shida yoyote, asipatwe na dhara yoyote njiani. Anasema akiondoka hapo basi atanguliwe na Mungu. Anasema shukrani zangu ndo haya, lakini cha msingi ulichoambiwa uwafanyie wananchi wa jimbo la Babati. Anasema nimemaliza, la Mungu amalizie. Ongeza makofi, ongeza makofi kwa wazee wetu. Asante sana ndio Rundi. Asante wazee wetu. Barikiwa wazee wetu. Asante sana. Asante sana.